Wabunge Omary Lali ambaye ni mchumba ama tuseme mpenzi wa marehemu Tecra Muigai amekuwa na furaha sana baada ya yeye kuachiwa huru kwenye lile tatizo ambalo lilikuwa linamwandama siku za hivi karibuni. Tunafahamu historia ya kile kilichotokea kati yake yeye na Tecra baada ya Tecra kudondoka kutoka juu na kufariki dunia na kesi akabambikiwa yeye. Of course vilisema vitu vingi sana na ikafikia uamuzi wa mahakama wakamchaji kwamba afungwe kifungo cha maisha jela kwa sababu ya kumuua Tecra Muigai. Na anasema alikuwa ameshakata tamaa kabisa, lakini ghafla Binivu akapata nuru tena na yeye mwenyewe anasikia furaha kwa kila kitu kilichotokea, na akasema kwamba hajaamini hata yeye kwa sababu tayari alikuwa amekata tamaa na alimwachia Mungu kila kitu. Machozi ya furaha yamemtoka akilia na kusema kwamba alimpenda sana Tecra na hakuwa na matarajio yoyote makubwa kutoka kwa Tecra na aliamini wangeishi milele daima. So kile kilichotokea baina yao kimebaki kuwa fumbo na kilimsikitisha sana kusikika na kutajwa kama moja kati ya sababu za mpenzi wake huyo kufariki dunia, lakini anamshukuru Mungu ameendelea kuwa upande wake na hatoacha kumwamini Mungu kwa sababu kamsimamia kwenye hili na mara zote ameendelea kumpigania kuhakikisha anazidi kuvuka viunzi vingi ambavyo vimekuwa vikimwandama. Mind you, alitakiwa kufungwa kifungo cha maisha jela, lakini siku moja kabla tu ya kwenda kukitumikia kifungo chake, ushahidi mpya ukapatikana na akawa amekutwa hana kosa hata kidogo, na ndipo mahakama ikaamua kumwacha huru huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Omary Lali. Baada ya kuachiwa, amebubujikwa machozi mengi ya furaha akishindwa kuamini kama kweli ameweza kupata nuru tena maishani mwake, na anasema ana furaha sana na anafahamu hata mpenzi wake Tecra Muigai atakuwa na furaha kokote kule ambako yupo kwa hivi sasa, kwa sababu walikuwa na ndoto na matarajio ya pamoja mengi sana ambayo walikuwa wanaamini anaweza kubadilisha maisha yao moja kwa moja, lakini ndo hivyo, kazi ya Mungu haina makosa na kila kitu kinatokea kwa sababu, na ataendelea kumwombea Tecra Muigai apumzike mahali pema peponi. Kasema vitu vingi sana vya uchungu, lakini pia kashindwa kujizuia kuexpress furaha ya kile ambacho anakipitia kwa hivi sasa. Na pia amedai kwamba pamoja na yeye kwamba alichajiwa kuwa muuaji, anasema alikuwa amekubaliana na kila kitu na alikuwa anaamini huenda kifungo chake cha maisha pia kingerahisisha yeye kwa namna moja ama nyingine kukutana na Tecra Muigai huko kwenye maisha mengine. Kaongea vitu vingi sana, hivi ni vichache tu kati ya vingi. Naomba nikusihi mtizamaji uendelee kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa updates zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment na share pia. Tukutane wakati mwingine mbunge. Kwa heri.